Tulikuwa on stage tuko like, who is this? 'Cause ndakuwa honest, sikuwa nakujua before Octo. So after Octo niko like, damn, huyu msee ni mkali jo. Alafu sa after kusikiza album zako zote mbili, hiyo like Tales of the Fisherman ilitoa 2021, eh?
It's good. Asante. 2021.
Alafu last year ukatoa Fweny Revelations. So nataka tubonge juu ya a few things zile nimesikia kwa ngoma zako. Ka kitu moja ilinibamba sana vile ulisema Nairobi nwabiro manyo pesa, Nairobi tulikuja kutafuta pesa.
Kazi tuliacha ushago.
Oh, kazi tuliacha ushago inakwaga.
Kazi iko, shamba ni kubwa huko unaweza lima. Sijakuja kutafuta kazi. No, nimekuja kutafuta.
Oh, kusio ni kitu nilikuwa nashindwa na hiyo philosophy.
Yeah.
Yeah. So kazi iko.
Si, shida si kazi. Hiyo ni kitu nataka watu understand.
Yeah.
Kazi iko.
Yeah.
Shida tu ni pesa.
Yeah.
So mi nikuja Nairobi, msipatane na mimi mseme, oh, tuko na kazi tutakupatia, mi sitaki kazi. Ni do nataka.
That makes sense 'cause wase wengi kutoka Gaocha unasikia watu wanasema like, ah, ameacha land bigi huko, ameacha nini bigi.
Wanakuja kutafuta kazi.
So kazi iko, shida ni pesa.
Ni do.
So inamaanisha pia fighting rural to urban migration ni easier because if you could convert the available jobs into good finance, people would stay there.
To money. Mtu hawezi kuja. Bro, mi nilikuja Nairobi. The first fight I had to fight was within my head.
Yeah.
'Cause home hatupiganii space. Huku kitu cha kwanza unapigania ni space, man. Humu unaweza jenga nyumba size unataka, unaweza lala huku, lala huku, hata kama ni ya matope, but space, you don't fight about space.
Yeah. Yeah.
Na huku the slightest glimpse ya space, mtu ashaweka kibanda hapa anauza nyanya na vitu zingine.
Yeah.
Hata kama ilikuwa ni mahali patako, hiyo nitakuwa nasongesha tu kidogo hivi, anafunika na mabati.
Yeah.
Huku kando ni restaurant.
Inakuwaga hiyo. I think so unasema ulikuwa na 70,000 or 75?
So hiyo space 75K.
So hii 75K vile ulikuja, ulienda straight to a slum, straight to which neighborhood did you go?
Nilienda Ng'ando. So nilienda Ng'ando, my aunt Jennifer alisaidia sana kunikaribisha Nairobi.
Yeah.
Nilienda kwake, tulikuwa tunaishi watu wa 9 kwa double room ya 10 by, hizi nyumba za mabati 10 by 10. So ilikuwa ni yeye anafuata babangu. So ni mama naheshimu sana na mrespect, hata sifai kukua mahali ana change nguo. But tulikuwa tunakaa kwa hiyo nyumba. So unaweza na dynamics za hiyo nyumba.
Yeah.
Yeye na mademu wawili, majukuu wake wa rika yangu, watoi wake. But anyway, so nilikaa hapo and then nikaenda Umoja. A few things zili align themselves for me.
Yeah. Yeah.
Nilienda Umoja juu nilikuwa nataka kufungua suitcase yangu nichore. Nilikuja huko na shorts 2, t-shirts 3 na whole suitcase full of art materials, canvas, vitabu za kusoma, pastels.
Yeah. Oh, okay.
So singefungua Ng'ando. Nikaenda Umo,
Hii Ng'ando iko wapi?
Ngong Road hapo tu.
Oh, okay.
Pale wanatengeneza mafurniture.
Yeah. Yeah, oh, okay.
Oh, okay.
Behind hizo furniture ni a proper ghetto.
Oh, nimeicheki hapo Rescos. The other side now.
Hiyo side sasa.
Yeah, nimeicheki.
Huko.
Yeah.
Oh.
So nilitoka huko nikaenda Umoja, Umoja tu kwa chief.
Yeah.
Nikaenda huko nikaongea na my distant nephew, mtoto wa kazini yangu.
Yeah.
Wakakubali niishi nao. Walikuwa wanaishi kwa nyumba ya bed sitter. Siku nilikuwa naenda ndio walikuwa wanahama kwa one bedroom.
Yeah. Okay.
Nikarudi tu immediately, nikachukua bag yangu nikarudi Umoja. So nilikaa Umoja for a year. Nikachange balcony yao ikakuwa studio yangu ya kuchora.
Oh, okay.
Nilifunika na plywood. So hiyo do nilikuwa na balance nayo hapo, rent saa zingine na food. But iliisha
So hii do ulikuwa umeiweka wapi? Ilikuwa kwa bank, ilikuwa M-Pesa, ilikuwa kuzia time hakuna M-Pesa hivyo.
kwa bank. Kwa bank.
M-Pesa iko hiyo level ama ilikuwa but ilikuwa hiyo level ya sahi.
Pesa ilikuwa
Oh, ni 2016. Ah, okay, pole, nilikuwa nimepotea kidogo. Oh.
huwa nasema 206 kwa kichwa.
Oh, yeah, nilikuwa nasema 26 kwa kichwa. So okay. So ulikuwa na hii chuna kidogo kidogo?
Kidogo kidogo. Sikuambia niko na hiyo do. Nilienda tu mimi sina kitu. But sasa cause, but sasa juu unaishi hapo, of course, na wewe ni anko yao, hauwezi kuwa tu utoi hata kitu.
Atagra. Yeah.
So kwa toka tao 4 tunaongeza inajaa rent.
Yeah.
Ama siku moja za buy nyama nini.
Rent ilikuwa ngapi?
10,500 kwa 2 bedroom.
Oh, shit. Okay. Yeah. 2016. Okay, that's good, eh? Oh, is it? So it's a good price, but comes with a little insecurity huko nje.
Of course.
Yeah, oh, okay. So hii time yote kama umeturn balcony ikakuwa studio, now everyone would live and just live in the house. And you're drawing.
Nilichora hapa hadi demo wake msa alikuja akasema, So ndio ilifanya hata nikahama. Alikuwa anasema kwa saloon fulani hapa ati sasa kwa I think alikuwa anataka kumove in, but juu tuko wengi, ilikuwa mimi, bro huyo jamaa, sister ya huyo jamaa na huyo jamaa. Sasa sema ati hiyo nyumba mmekuwa watu wakubwa na mtaki kuhama, kwanza huyo sijui ni anko yenu.
Yeah.
Mwanaume rika yake wanafanya kazi hapo nje, amekaa hapo ati anachora anachora nini, nitakuja niwatoe hapo.
Yeah.
Na nilisikia pia juu ya heshima, sikuwa nataka juu maybe hizi vitu walikuwa naongea wakiwa pamoja na chali yake, wanafaa kumove in, lakini niko na watu bado najua huwezi move in, vitu kaa hizo.
Yeah. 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 Yeah.
Nikaona siku mimi ndo nasimamisha maisha ya huyu jamaa, so nikahama.
Yeah.
Ilikaa I think a week nikahama,
Oh, so vile ulitoka Umoja ukaenda?
nikarudi tena kwa aunti yangu kwa ile nyumba ya 10 by 10.
Oh. Yeah.
Nikamwambia juu nilikuwa nimewadanganya nimeenda kuishi na best yangu fulani wa Yala, tulikuwa naye shule. Juu Yala ilikuwa quote and quote shule ya Masonko, hawangesema uongo juu walikuwa wanajua wale watoto walikuwa ile shule walikuwa mababi, so of course mmoja wao anaweza kuhost.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikamwambia kimeumana huku, nikarudi. And then around the same time nilifanya solo yangu ya kwanza, I made some good money.
Okay.
Huyo aunti yangu akanitafutia nyumba.
Oh.
Nilikuwa tu ile kijana tu ushago hata juu Nairobi, so natafuta nyumba, ambia aunti yako niko na hii do, natafuta nyumba wapi nzuri.
Yeah.
Akaenda akaongea na madam fulani hapo, akanipea hao ya 10K, one bedroom Ngando tu bado
Hapo Ng'ando bado. Wapi? Ng'ando bado. Ng'ando si ni slum? Ama sasa hiyo si slum?
ni slum ish, iko na part zenye ni slum, kuna part zenye si slum, ziko na hizo dynamics.
Hiyo sasa si yeah, ni slumish. Yeah. Yeah.
Kuna manyumba zenye si slum, ni nyumba tu one bedroom nzuri.
So we ndio ukakuwa kababi ka neighborhood sasa.
Ndio hiyo sasa.
Oh, okay. Hiyo piece ilikuwa jua?
Piece yenye, no, nilifanya a whole exhibition.
Oh, okay.
Nilifanya exhibition Norfolk, ilikuwa inaitwa Contemporary Impressionism, ilifanywa na Little Art Gallery.
Yeah.
And then I had two running shows. Ilikuwa hiyo ilifungua I think wiki moja, na week after nilifungua solo ingine pia Talisman Restaurant.
Yeah.
So kwa hizo mbili nilimake some money.
Yeah. That's like around how much?
600K hivi.
Hey, damn.
Hey.
But tuligawana gallery, so nilienda home na around 450, 400.
That's still good money, man. Damn, na watu nafikiri, mi nafikiriaga hata ni mchezo, kumbe si mchezo.
No, si mchezo.
Yeah.
Kuna wase najua pieces zao zinaenda for like $50,000, which is about 55 million, 5 million, no?
Yeah. $50,000 right now is 6.5 million. Yeah.
So kuna wase wanauza piece 50K, 40K.
Yeah.
Na wakikwambia inakaa ni story, cause unaangalia hiyo piece unasema sasa hii piece umechora nini? Juu it's not aesthetically attractive, but they're powerful pieces.
Yeah. Yeah. No.
Na still kwa international market there's still some of the cheap ones.
Yeah.
So I think ikifanya tu vizuri iko na pesa fulani. Shida ni you shouldn't do art because you're looking for the money, because then utakuwa broke vibaya sana, uichukie bure.
Yeah, I know. Yeah. Because this is the next Picasso na fanya ujinga.
Oh.
Alafu ulikam kumit Octo Wuod Ohanga, mlimitaje? 'Cause sisi sasa vile tulikuja hiyo concert ya Wuod Ohanga Octopizzo, ndio tukasikia kibonga juu yako, anasema alikujua through art. Alafu vile mliongea art ukamwambia you also sing. Then akasema vile alisikia ukiimba akasema like damn, this guy is talented. So mlipatana wapi?
Octo alikam show, one of the shows, but then also there's a guy mkale fulani, nimesahau jina yake,
Yeah. Yeah.
na anaitwa Baba Lord, anyway, but a good guy, client of mine.
Yeah. Yeah.
Walipatana na Octo pia kwa ndege, so ilifungua hii conversation kwa toka DC.
Yeah. Oh, okay.
So I think walikuwa business class wote wawili.
Yeah. Yeah.
So unajua Mkenya, nikipatana na wewe mpate ni Mkenya, tutaongea umetoka kufanya nini DC, oh, home nakaa wapi, what do you do back home?
Yeah.
So aliongea, they had time pia kuongea, wakaongea about art plus mziki, but mse alikuwa na follow kazi yangu, so akasuggest kuna jamaa pia anajua anaitwa Costa, unaweza enda usikize mziki yake.
Yeah.
And then Octo kuangalia YouTube pia akapata song inaitwa Delila.
Yeah, Delila Liet. Nongani ikwambia jo Delila. Nilikuwa naambia mse. Delila waga, yeah.
Alipata Delila. Thanks man. So alipata Delila, alafu Delila nilishoot kwa studio.
Yeah, okay.
So mziki yangu pia I'm trying ku strike a balance yenye when you're listening to my music isikue ati art yangu ni direct opposite of the musician, kukuwe na some depth in the music yenye inaweza translate to the art pia.
Yeah.
So tulishoot Delila kwa studio ya art yangu.
Yeah.
So kulikuwa na pieces kwa ukuta, ukiona udem akimove kamera ikipan hivi, kuna paintings zingine kwa ukuta hapo.
Oh, okay.
So ali nice hizo.
Afu mtoi wa Okto pia anachora. Ile mtoi wake mdem anachora, eh.
Yeah. Oh, sikuwa najua. Yeah.
So alienda pia amevisit studio, tukaongea kuhusu art, alikuja na mtoi wake, tukachapiana tu, and then nikavisit studio yake ya mziki.
Yeah.
Akanichezea mabeats. Nilipull up na Max hata.
Yeah, oh, okay.
Eh, niliita Max. Nilimwambia cheki, okay. So niliita Max juu nilikuwa muoga.
Yeah.
So niliita mzee wa, unajua, kubalance hiyo tension. Nikamwambia Okto nataka tuende studio. But acha nimuulize kama unaweza come, ningependa ukam. Akasema muulize.
Yeah.
Akasema come, tukaenda. So hata hiyo ndio ilikuwa chance yake pia ya kukua kwa hiyo album.
Oh, okay.
Both the two songs tulifanya the same day.
Oh, yeah, alafu unasikia je, Okto ni mtu wa business class, eh? Ajamu kina nani, naonaga kina Otile business class, niko like shit. Damn, watu wanaishi vizuri hapa, kina King Kaka.
Eh.
Ah, mimi nikitravel na kwa economy nimefinya na nyanya ya mtu.
Avocado.
Yeah, jo. Kuna siku nishaiangukiaga flight fulani. Kuna time I don't know what had happened, but kuna flight ilikuwa inatoka India. I think it had a problem. Ikaend up ikiwa ikiland Mombasa.
Ulipanda hiyo?
Yeah, ikaend up ikiland Mombasa. Alafu so hii flight yangu ya KQ ya from Mombasa to Nairobi ilikuwa watu wametoka India. Now Kenyans from India coming back from India and Indians who are just now visiting Kenya. Yani you could just smell the poverty on that plane. Yani you like, this is just poor. Yani, unajua. So nikiona watu business class niko like, I want to be there. So ja kuna hiyo nini. Oh, so hii ni, so mlirekodi hizo ngoma the same day, like
Eh.
Eh?
that mmemeet leo mkarekod the same day? Oh, okay.
Tulirecord part zetu and then Okto hakuwa amerecord, so akafanya zake baadaye.
Oh, okay. Yeah. Oh, ndio akakuja kunini. Yeah, so nilikuwa nataka tu bonge juu like a few of your songs, eh? And cause nilikuwa na feel ni kama unani kunichanua pia juu ya ile kijaka inatumika hapa. Ka like another song I really loved yako ni Chieng Opodho.
Eh.
Cause Chieng Opodho from my little Luo would mean the sun has run out of business.
Ni hiyo tu.
Kupodho si ni ku run out of business.
Eh, kuset.
Yes. Oh, so ni kuset.
Eh.
So when a business runs out of business, it's set.
Kupodho ni kuanguka.
Oh, imeanguka.
Eh, kupodho ni kuanguka.
Okay.
So busy ki run out simeanguka.
Yeah.
Eh.
Afu one of the nini powerful things also my hapo ni vile ubonga ngoma ikiisha semaga life is for the living. And do you feel like Luos recognize that fact? 'Cause sometimes we feel like Luos don't recognize the fact that life is for the living. I feel like we give so much credit to the dead and we spend so much time with the dead that we forget life is for the living. So yeah, why did you write that line? Life.
I think Wajaluo ni one of the tribes zenye wako aware that life's for the living.
Yeah.
'Cause msee sisi Wajaka huishi. So as much as we spend time with the dead pia as well, ni juu ya heshima tu. Kila msee anajua Mjaluo hata kama pesa ako nayo ataenda ata make sure ame have the nicest time na hiyo do ako nayo.
Yeah.
Atafuta ingine kesho.
Oh, okay. Poor money management, eh?
Ni hiyo. And then pia because we don't know, man, nobody knows what happens after we're dead.
Yeah.
But we know what happens when we are alive. Hiyo tunajua for sure because tunai experience.
Okay.
So hiyo line nikisema hapo ilikuwa Chieng' Opodho inamaanisha the sun has set.
Yeah.
But nakumbuka when my grandmother passed, hii song ilikuwa ya shosho yangu hata.
Oh.
So anaitwa Nyaduya, kuna Nyaduya mingi nimetajataja kwa hizo songs. So ni yeye, most of my melodies ni zake. Ndio I'm trying to tap into that space sana, yani nijikumbushe hizo vitu.
Yeah.
So akipass nakumbuka, so let me paint a picture for you. Shosho yangu alipass kwa nyumba, hakupass hosi. And then siku tumemletea kuni, akapenda kuota moto. Alafu sasa the same night alitolewa kwa bed akaletwa kwa floor. And then I can remember my brother akisema ati oh, alikuwa anamuita Siro. Siro ni pillar. Akasema Siro yaye, Siro yaye. So mi nimekuwa loner sana kwa familia.
Yeah.
So ilifanya nikakuwa aware of hizo vitu kidogo kidogo. So the sun has set, in my understanding, nikiandika hii song ilikuwa ni yeye ndiye alikuwa son ya familia.
Yeah, okay.
Na saa vile alipass, tume go through a long space of darkness yenye tumekuwa na hiyo longing ya angekuwa ama kama angekuwa. And this can be for anybody else. Son yako inaweza kuwa ni mtoi wako fulani kuwa unapenda, ama your mom or your job or anything else. So ni song kwa naimba ya watu kuenjoy hizi moments when they are around with whatever you regard as your son.
Yeah, okay. So vile kuna time Ian alikuwa anatuambia alimeet Polycarp wa Sauti Sol. Polycarp akachukua dem yake, so pia yeye ni Chieng Opodho, si ndio?
Ndio hiyo. Sasa
Nasikia. Your son. Your sunset.
My sunset.
iliset. Iliset hiyo siku.
That fancy fingers guy.
Alafu kwa
Hiyo umesema na roho bara hiyo, that fancy fingers guy.
usali kwa nini hapo?
Vidole zake hazitulii.
They are fancy.
Okay.
So nini kwa Delila ndio bado usemaga story ya Nyangumi. Ati Nyangumi I've never heard that.
Ndio hiyo.
So ati a whale moves in one direction. Is it reverse?
Kila fish I reverse.
Yeah. Shit, mimi si mjaka. Mungu assume ka fish can is a reverse.
Fish. Fish haiwezi reverse.
Yeah.
Hizo, so fish, hizo scales zimelala hivi. Scales za fish zimelala hivi. Haiwezi rudi hivi.
Facing backwards.
Oh. Okay.
Mm.
Damn. And I thought I was low.
And they don't blink. Do they blink?
Fish.
Fish don't blink. Yeah, fish don't blink.
Oh, hiyo kublink sijui. Oh, blink.
Yeah, fish I blink.
Hiyo nimejua leo.
Inakuwaga hivyo. Yeah, lakini huyu hiyo nafikiri ati ni kitu anajua.
So fish ukata kona.
Ni alisikia tu rapa fulani. The fish don't blink.
Blink.
Yeah. Hizi za Ian tunajua.
Hii ni ile dhamaki ni nini? Alisema dhamaki ni
Ah, mi najua tu dhamaki.
Yeah.
na dhamaki.
Yeah.
Now I'm learning about dhamaki.
Ndio hiyo.
Yeah.
Ndio hapo.
Uthamaki ni wito, thamaki ni ciao.
Sasa.
Yeah. So also well as reversing.
No, any other fish.
Oh, okay, like any.
Nilitumia tu nyangumi for pan. But any other fish, the whole logic ni fish hairudi nyuma.
Yeah.
So mi nikaa samaki. Sirudi nyuma, nikienda nimeenda. So kabla nipite, make sure tumaliza hiyo story kabla nipite hapo.
Oh. So hii pia ni nini wasi wanaambia nani mseka Raila a slow down afa kuambiwa yeah, ni samaki.
Mi ni samaki.
Si mlisema samaki ni sawa. Samaki hairudi nyuma. Oh.
Mbele ni mbele.
Mm.
Hakuna kitu kama hiyo. Taka taka.
Alafu nini ni kwa ngoma gani huo bonga juu ya In the Man Who Sits Beyond the Sky?
Hono.
Ilikuwa Hono. Hono inamaanisha?
Miracle.
Oh, hono ni miracle. Gidwaro hono. They want a miracle. Why do the women want a miracle? Because I felt like kuna place unasema women want a miracle. Ama?
Sisters.
Oh, sisters want a miracle. Why?
Because everybody wants a miracle. So kuna hadi brothers want a miracle.
Yeah.
Ukisema sisters unasema brothers, umesema kila mtu.
Oh, unasema kila mtu. Yeah.
Si ndio?
Cause that hiyo tune ya Hono ni kali sana hiyo.
Asante.
Yeah. Hiyo pia kwa first album, si ndio? The Tales of the Fisherman.
Hono ilikuwa about mimi. He was a simple child from a very simple life. Born with the nini nini.
Yeah.
Alienda through Sunday school, akuja tao.
Yeah.
Akapata new friends and trends, akabaki na faith in the man who sits beyond the sky.
Oh, okay. Yeah, we all want a miracle in one way or another. Alafu there's this other one that pia I found it to be a very, I don't remember the song, but there's a song where you talk about Awinjo Jomaluonga Kamudholil.
Oh, Oriore.
Oriore, yes.
Mm.
So nasikia watu wananiita nikiwa kwa giza. Ikani remind this thing about giza.
Nyawawa.
As ile kitu juu ya giza. The most fascinating thing about giza ni we are always afraid that we are not alone. Achikige, like most of the time in situations you'll be afraid you are alone, sindio?
Mm. Mm.
Like if you are walking home at night, you are to some degree you are afraid you are alone.
Hauko peke yako, kuna
Mm.
Unacheki?
mtu pia.
But ukiwa kwa hao place umejifungia vizuri na uko kwa giza, you're always afraid there's someone else.
Mm.
Yeah. So was that the sort of reasoning ulikuwa nayo kwa hiyo nini?
Yangu ilikuwa ni mi hiyo song nikifanya, because hiyo ndo song hata ya kwanza kwa journey yangu ya sasa proper serious musician.
Yeah.
Nimekuwa na stage nilikuwa na feel ni kama kuna msee hataki mambo yangu iende vizuri.
Oh, okay.
So I was just like, mbona na feel kama wase hataki story zangu ziende vizuri? Na Orioro ilikuwa ni song ya nilikuwa na wish if I have to pay for anything that I did or that my dad did or that my mom did, ningependa kujua ni nini, so that when I pay, I brace myself for the degree of suffering I have to go through before nikuwe successful.
Yeah. Oh, okay. Oh. This one reminds me, kuna a certain rapper who says the same thing in a different way. Alikuwa anaitwa Viro the Virus, but he passed away. So he had this line yosemanga, and it's perplexing when you are rap's next best thing, but somehow your
Thing. And
career is still fledgling. Yeah, you are going to it sounds really good. But yeah, he was saying the same thing.
Starlights. Mm.
Yes, like with your level, cause ini kitu moja naweza sema jo, acha tu ni rewind wase, cause kawa we ni mjaka na hujaisikiza Coster Ojwang Omera 4 kaiye kodi.
Mm.
Umseni yuko talented sana.
Mm.
Asante.
Like Buddha, your album sounds good. Na si ati nakusifu tu juu tuko naye hapa.
Thanks, man.
Hakuna mtu aga mtiaji ka Okto. Unajua vile Okto ni mtiaji? Ka Okto amekukubali, Buddha una skill. Wewe si unajua Okto?
Yeah.
Okto waga like, yeah, Okto akikukubali unakuwaga like zile za so vile Okto amekukubali Buddha, hizi like albums mbili, I don't think I listened to any song and I was like, this is a filler.
Proud artist. Eh.
Like every song felt like it's well thought out, it's well.
Mm.
Alafu that the fact Wolf used, like I don't even know how to describe your music because that's how good it is. Like you have that, it's going to have the Luo element. Kuna moja nilisikia hata uko na guitar riffs za rock, and you're like, yeah, I'm like, this guy, man, like you
Mm.
Kenya, asante man.
fuse everything.
Kenjaribu kufanya pia ni I had the privilege of growing up in the village na nilisikiza a lot of budangu alikuwa anaimba Lingala msee na ajui shit.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na alikuwa anaimba hiyo ndio kitu alikuwa anajua kuimba. Bro, alikuwa anaimba ngoma za Kijaka.
Yeah.
Kwa hapo check cheo yebi. Alikuwa anaimba na hizo masauti.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akilima hapo ndani ya shamba yake ya ndizi. Mimi sikuwa najua anaimba nini. Kwanza nilikuwa nafikiria hiyo ni lugha ya Kenya tu, tribe tu fulani.
Yeah.
And then my brother, my ule mwenye sasa anaishi Australia, kwa sikiza reggae.
Yeah.
Hizi mabrigadier somebody.
Make a good
Hizo sasa.
Mm.
that is.
Daran, daran. Mm.
Yeah.
Alikuwa anasikiza hizo reggae sana.
Yeah.
Nijua alikuwa pia aliishi Kisumu ghetto, Manyatta.
Oh. Oh, okay.
Alikuwa anafanya kazi ya bodaboda ya bike.
Yeah. Oh.
Bodaboda yenyewe sasa.
Mm.
Alikuwa anafanya pia kazi ya yule mtumba man.
Yeah. Oh, okay.
Wale wanaenda kwa soko alafu wanaimba.
Yeah. Yeah.
Bao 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 nini? Alikuwa huyo msee.
Mm.
Yeah.
And then mkubwa kwa sikiza Musa Juma, Ochieng Kabasele sana. The same goes to cousin yangu pia. So hao ndo walikuwa influences wangu kimziki na shosho yangu mwenye alikuwa naimba pia.
Yeah.
So kwa Wajaluo ni kukuja Nairobi imefanya nimekuwa introduced to watu kwa mfano kama wewe sasa.
Yeah, yeah.
Mwenye ni mjaka wa Nairobi, huyu ni Msaperi I think wa Nairobi pia.
Yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Kuna Wakamba pia wa Nairobi wenye wanajua Lingala, wana enjoy Fally Ipupa, Ferre Gola, but hawa understand anything the same way as me.
Yeah, yeah, yeah.
But sasa pia wanajua hip hop, wanajua R&B, wenye wameongeza rangi mingi kwa palette yao ya muziki, wanajua blues and soul.
Yeah.
Na mi nina identify na wase, hao ndo marika yangu.
Yeah.
Wale wazee I don't identify with them. So I'm trying kukua the link between Sauti Sol na wale watu wa kitambo, ama the quote and quote uptown sound ya hapa hivi saizi na watu wa kitambo.
Yeah.
So song zangu ziko na a little bit of both worlds.
Yeah.
Na ni intentional, si chance.
No, okay. Yeah, 'cause yeah, kuna hiyo nini kwa sikia hizo maguitar riffs niko like that's nini. Alafu still tuki nini na ngoma zako, Oguyoguyo ni?
Butterfly.
Oh, Oguyoguyo ni butterfly. Mimi niko na nikisikia hiyo Oguyoguyo, I was assuming it's that ka nini that comes out when the rain is raining.
Kachant.
The one that
Okay.
Oh.
people eat.
Guya.
Hey. I know. Si tunaita Oderodero.
Mm.
Ni odiero diero.
Oderodero.
Na nyi mnaita?
Guya.
Guya. I think ama niko najua jina ya Kisapere, that's why hiyo guyoguyo ikani.
Mm. Guya, guya.
Yeah, cause yo waga like apparently it's a delicacy. Have you ever eaten it? Because I've never eaten it. How is it?
Poa.
Yeah.
Butterish.
Inapikwa na maziwa ama?
Hapana, maziwa tu. Hii haina njia ya kupika, ni kuweka tu kwa Pan hapo na chumvi.
Yeah.
Oh.
Bro, maziwa si kwa pan, sufuria yani na chumvi juu, so nikaa njugu, man.
Ati pan na chumvi. Oh, unainini tu. Yeah, oh, okay.
Mm. Mm.
So iko na mafuta kidogo nyuma, kwa hiyo matako yake imefura hivi, kuna mafuta.
Zi kusemiko nafikiria.
Yeah.
Yeah.
So ikipigwa na hiyo heat ya moto itatoa hiyo mafuta, alafu pia itakauka, alafu ijifry nayo.
Oh, sasa kwa kak.
Unajua onyoso?
Onyoso. Ah.
Moving on swiftly.
Yeah, zi tuambie onyoso. Onyoso nini?
Ni the same thing, but pia inatoka kukinyesha, wanatoka chini.
Yeah.
Ushasikia ngwen?
Yeah, I think nishasikia the name.
So ni the same family, onyoso, ngwen na hii kitu ingine. Hii nasema ogwegwe.
Na zote ni za kufry tu.
Kufurahi tu na kukula.
Oh. Okay. Yeah, 'cause nini reason nimekuuliza juu ya maziwa ni kani nini catch ile time inaitwa omena ni catch. Kuna vile nilikuwa na notice inakuwa kama kachak kidogo.
Chak. Ikidanganya yani.
Ndio iache kuwa catch. Catch ni yo like very bitter.
Kali.
Mm.
So ilikuwaga na inanini alafu sasa unaweza ikula vizuri.
Okay.
Unajua kama ugali man, lazima utengeneze.
Mm. Mm.
Alikuwa anashindwa kwa nini unatengenezaga. Yeah, you get.
Kijiko.
Yeah.
The depression.
Ojiko.
No.
Yeah, okay.
Yeah, unashindwa kwa nini na nini. Yeah. Alafu nini, kwa hii ngoma yako Go Go. So Go Go vile nilikuwa naisikiza, the word that came to my mind was migogo. Because I find it very fascinating that every time I go to like a Luo funeral, there's always a whole discussion about migogo. Unaweza mwambia migogo ni nini?
Ni mtu msichana wa boma. Ule ashaolewa sasa amerudi.
Yeah.
Oh, okay.
Amerudi.
Amerudi kwao.
Yeah.
Oh, okay.
So it's always an nini. So they are treated as like they are outsiders, but they are not outsiders. Sindio? There's that element like you're not family.
Yeah.
Yeah. So mnakuwa na kitu kama hiyo nyinyi?
Yeah, anarudi and then she sana sana anakuanga na shida za inheritance.
Yeah.
'Cause sasa anakaa tu ni kaa house help na bado ni wa huko.
Yeah.
Mm.
But hiyo pia it's a class thing, I think, sindio?
Mm.
That thing where girls struggle with inheritance, I think it's a class thing.
Mm.
Like for example, saizi tukiangalia Nyong'o, I don't think if Nyong'o has any property kutakuwa na shida ya Lupita getting a share.
No, I don't think so.
Yeah, unaona? So it's a class thing.
Mm.
The same way na Kirubi. When Kirubi passed, the daughter and the son, I think, got 50-50.
Yeah.
Unajua, like the main daughter and the nini.
Mm.
So kuna ka daughter kadogo kale these others had to share with her, but those main ones just got like the same amount.
Mm.
So I feel like it's a class thing. Like the richer you are, the more you are likely to treat your daughter as your daughter.
Mm. Yeah, as your kid. Mm. Mm.
Kweli.
Yeah, 'cause kuna kuwaga na hiyo element yani. So una wa junior, unajua tunaweza kuwa tunabonga hapa na we ni ka family man.
Iko mtoto. I have a son.
Yeah. Mmoja ama?
Mmoja.
Oh, a son. How old?
4.
4 years old. Oh, okay. So usha settle ama ya roller coaster, you are a rolling stone?
I think I'm settled enough.
Yeah. Sikiaje. Yeah. How does settled enough mean?
It's settled.
Yeah. So you live with one woman. Oh, okay. Yeah, that's good. Unajua, hey, naambiaga Ian, like sometimes sitting with Luos is a lesson in English.
Okay. Mm.
Yeah.
Yeah.
So I was telling him a story about how there was once we were eavesdropping a conversation between Buddha na mabro wake. So like bro wa Buddha naambia Buddha like, nadhi kanyo asto a threaten asto he gave me a warning. After I threatened him, he gave me a warning. So you just tunaulizana, what's the difference between a threat and a warning?
And a warning.
You see?
Ngoja, mwenye amethreaten amepewa warning.
Yeah. Alafu yeah.
Huyo jamaa yuko threatened.
Alafu yeye mwenyewe anakuja kupatia na story. I threatened him, then he gave me a warning. Because I think a normal conversation would have been, I threatened him, then he threatened me back. Yeah, so the fact that he felt
Ama alisikiza threat yangu.
Mm.
yeah.
I was saying I threatened him and I intimidated him. He got intimidated.
Si
Yeah.
Yeah.
So nilifindia ikiwa yeah.
he gave me a warning. So yeye alikuwa threatened tena.
But it seems this other, I think a warning is a threat that shows that action is imminent.
Iko karibu sana.
Yeah.
So kunakwaga na hiyo.
Okay.
Alafu hii ni ngoma gani wobonga juu ya Koyomako Denda? Koyomako Denda.
Woman.
Woman. Koyomako Denda ni baridi na nishika mwili.
Okay.
But it does not literally mean that, ama?
No, hapa ni baridi ya ile ya mshtuko.
Yeah, ya mshtuko.
Chill.
Ndiyo sasa.
Yeah. Mm.
Oh, chill. Okay.
Mm. A cold chill.
And yeah, a quality. Do you go through that phenomenon where sometimes you're listening to music and you just feel a chill go
Chill.
Mm.
through your body? Do you go through that? Because I hear not everyone goes through it.
Mm.
Where do you go through it?
Ah, sana.
Yeah, because sometimes it's a song you've not listened to in a long time. It just starts playing and then you feel like chill.
Mm.
And you're like, that's such a...
Yeah. Music is therapeutic.
Yeah.
Kuna wasanii wawili.
Yeah.
Kwa jamaa anaitwa Papa Noel. Papa Noel Nono. Alipass, ni Mkongo, alipass kitambo I think so.
Yeah.
Nakumbuka tulikuwa na compact ya album yake. Alikuwa anaimba huyo jamaa.
Yeah.
We sana. So mziki yake I think pia inanipea chill cause iko na nostalgia fulani, it takes me to a place.
Yeah.
But pia kuna msee mwingine nimetambua tu for no reason. So mziki yake pia I have Jacob Banks.
Yeah. Ah.
Yeah.
Kitu fani ni
Yeah.
Niliona hiyo video.
hiyo look yako ya nini karibu ni kuenjoy, but nikafikiria tutaanza kubonga na yeye alafu ni kuenjoy, like I like your whole Jacob Banks look. Nikafikiria maybe umsajui Jacob Banks, kumbe ni mtu wa
Kona hiyo steez. Yeah.
So
Jacob.
umse ni mnoma, ni watu wawili, yeye na kuna jamaa anaitwa Michael Kiwanuka.
Yeah. Yeah.
Mm.
Ni Mganda, anaishi London.
Yeah.
Mm.
Akwaki Rwandese? Muasim ni Rwandese.
Ni Mganda.
Tan tan taran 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 tan tan taran taran taran.
Mziki yake inaweza kufanya kitu fulani,
Una feel tu kichill. Hata saizi nikisema na feel ka yeah.
Yeah.
'Cause
inaweza anza for like 2 minutes hajaanza kuimba. Huku kutoa hapo kumove.
Na, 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 na. Kwanza hiyo video waga walishoot ni kama kwa studio, eh? Tan, tan, tararan, taran, taran. Alafu mostly these are like artists based in Britain, and there's that thing I feel like in the US every artist is trying to do R&B in its purest form, so hakuna hiyo challenge.
Mm.
Then you have now akina Jacob Banks who are doing this whole thing, because Jacob Banks made him discover in a very interesting way.
Mm.
Ilikuwa, I don't know which album I was listening to. I was listening to album ya another now a white musician called Tom Walker. Unajua Tom Walker?
No.
So vile Tom Walker ilimaliza kucheza, 'cause muskiza ngoma nikilala, unajua, so especially time now wife mtoi wako around, 'cause it's a very, mi naeza ngoma like at 2 a.m. when I'm going to sleep, and the album plays till morning and I'll sleep very well. But now there's a way that my mind ends up entering into the music. So let's say I'm listening to your song, I might end up now seeing a very Luo song, Ian akiimba, nashindwa Ian anaimbaje hii ngoma ya Kijaka? But now sijua vile dreams work.
Yeah.
So Jacob Banks, hii album ya nani iliisha, ya Tom Walker, and then Unknown to You started playing.
Mm.
I'm wondering. Then I wake up, I'm like, kuna ngoma nilisikia in my sleep, which one was it?
Mm.
So uzuri wa nini, unaweza finya nyuma, unafinya like next, ukirudi nyuma hivi, then ndio nikasikia hiyo Unknown to You.
Mm.
Then I went and watched him, like nisha watch live yake. Now when he went to perform that in America, I think ilikuwa kwa, I think there's a midnight show or something.
Mm. Mm.
I was like, damn, this guy can't sing.
Ni Seth Meyers.
Hey, Seth Meyers.
Yeah, yes.
Hey, Jacob Banks anaweza imba jo.
Mm.
So usikizaga Jacob, eh?
Sana. And then pia I feel Britain for wanamuziki kama Jacob, I think wako na space ya kukua artists in their head.
Yeah.
I don't know if they appreciated enough. I mean, I don't know if the level of appreciation pia inasaidia hao kukua wasanii.
Mm.
But then US, people are trying to be pop stars. Watu wengi wanataka kuwa pop stars, which is also different. Inafanya artistry level fulani ya soul ya muziki inapungua. Inaweza kuwa ni hiyo ama wako tu content kukua wasanii.
Because me, waga, it's very sad that right now if you ask me to name one single Chris Brown song, I would not be able to. Like, I don't know why. But like, even the way he's revered, he does not, he come to like the greatest singers.
He does not fall anywhere. Unajua?
Anakuanga na moment zake.
Yeah, I know he's very wild, he's what, but me, I loved when love songs were love songs.
Yeah. Yeah.
Najua, like I could just listen to a love song. Najua, like a slow song. Unajua, kitu ka Slow Down ya Jacob Banks. Nacheki. Yeah. Ama there's another song, yeah, Jacob Banks I really love from there. Yeah, but hey, I love Jacob. Afu ngoma alifanya pia with this girl, sijui, I think she's from Sweden.
Stranger.
I think she's called Seinabo. Hiyo ngoma.
You sing it was Stranger, ama?
I think ni Stranger. Yeah, it's a very good song. Yeah. Alafu ile ingine ilikuwa ni Monster, something Monster.
Yeah, they made a monster out of me.
Yeah.
They put a gun to my face.
Damn. Oh. So nilikuwa nacheki like your whole nini.
Yeah.
Like when I saw you, I was like, you are giving me that Jacob Banks vibe. But sikuwa nafikiri, I didn't know like if it's someone you've listened to. Sometimes we just have that nini. So apart from Jacob, like which other artists?
So Jacob Banks, Kiwanuka, obviously.
Yeah, tan tan tan.
So me, I listen to random things that I like.
Tan. Yeah.
Except I say nimesikiza sasa religiously, because now kama Adekunle nilikuwa napenda songs zake sana before aanze kuimba hizi me I just wanna be high.
Oh, okay.
Hiyo album yake hiyo ingine na hata kwenda hizo ma Oriente, Simi, who else?
Yeah.
Kuna dem anaitwa Strout,
Oh, okay.
US, Mahalia, Ella Mai. Wasanii tu wanakaa hivyo. Kuna jamaa anaitwa Joseph Solomon.
Oh, okay.
So me, I like what I like, not like specific musicians. So if I like your stuff,
Na nani udem Emeli Sandé?
pia
Yeah. Afu this song she did ilikuwa ni Labyrinth, with Labyrinth. You know Labyrinth?
yeah.
Yeah, because Labyrinth is also good.
I'm
Also British.
Na, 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 na.
jealous of the way.
Yeah. Like those ones. Like that is that like British
Oh, Leon Bridges. Kwa sababu Leon Bridges. Though ni American.
Oh, okay. Because States, I think, ni kama the search for the next superstar.
Imefanya watu wako on their toes, man.
Yeah, there's not that music. Because even you look at Adele, Adele is also British. Eh? Yeah, kuna hiyo element here.
And then I also think pia, so for me personally, this could be me being over sentimental.
Yeah.
I've believed for the longest time that the same struggles that black people face in the diaspora ndio Wajaluo wana face Kenya in different ninio.
Yeah. Okay.
Because nilikuwa naona, so Waafrika wanaishi majuu wana face racism for the color of skin, which they have no power over.
Yeah.
So most of the songs zinatoka kwa hiyo space wanasema ati the serious artistry in the dark elements of your life, zile ziko na pain sana, ziko na some serious masterpiece.
Yeah. Yeah.
So if you can tap into that space, unaweza toa mziki noma sana. Na pia ndio maana mziki pia ya SA ni noma juu
Yeah, because the white man took them through hell.
na pia ndio maana pia mziki ya Nigeria ni noma pia juu wako na njaa, wako wengi sana, wako wengi na ndo Nigeria nafikiria tu kutoka Nigeria.
Yeah.
So back to my argument. Kukuwa Mjaluo inakaa ni kama ni tag tu fulani.
Yeah.
Like kuna jamaa best yangu kwa cheza naye ball, alikuwa ananiambia manko wao alikuwa anawaambia Wajaluo wako lazy, yani hawana sio kufanya nao busy, taanguka, anapendi kazi.
Yeah.
So alikuwa anamuuliza, do you think I'm lazy now that you played football with me? Akasema, sasa wewe ndio unafanya sielewi, mbona alikuwa ananiambia watu Wajaluo wako lazy. So na feel ni kama the same struggles wako nazo huko economically. Kama kwa mfano sugarcane, kwetu tunapanda miwa sisi.
Yeah.
I don't like that crop. I feel ni kama it's a poor man's crop.
Oh, sugarcane. Kwani mtu awendo? Oh, okay.
So ni sugar. Climate ya kwetu tuko na ile red soil yenye unaweza dig about 4 feet hujafikia murram.
Yeah.
That's a very fucking fertile area.
Yeah.
Na ni the same climate kama ya Kisii. Kwetu majani chai inaweza fanya vizuri sana. But hawakupeleka crops kama hizo kwetu. Walipeleka sugar cane yenye unapanda na unangoja for a year and a half In a plot of land yenye ni 1 acre, ukiharvest a good harvest, you wait for a year and a half, you make around, kitambo ulikuwa una make 57K, 60K for a year and a half, 18 months unangojea 57 kuwa unakula nini?
Oh.
Unaona? So economically haikunimakia sense, but juu wase wa home walikuwa na shamba kubwa na watu hawakuwa wengi, walikuwa wanaweza panda vitu zingine kwa shamba zingine na waendelee kukula. Money was not the main focus.
Yeah.
But I feel wale wase wa kitambo, they designed this intentionally kufanya Wajaka na Waluhya wakuwe lazy, ile usishinde kwa shamba sana.
Yeah.
Msape anaweza kuwa na shamba ya 1 acre na kuwe nayo millionaire juu atashinda kwa hiyo plot of land, atapanda vitu azikai na ashinde hapo, amwagilie maji na pipe, afanye nini, improve your soil, pande carrots, nini nini, hizi vitu ndogo ndogo,
Yeah.
Tuwe tunaendaenda haraka.
spinach, na zienda haraka. After 3 months ako na 200K yake, hivyo hivyo.
Yeah, yeah.
So imebuild mentality ya laziness na watu wataki kufikiria, na hakuna kitu mbaya kama kuchange mentality ya mwanaume amejua, amegrow akijua this is the right way of doing things.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Anyway, so kwangu I don't think ilikuwa ni by chance, na feel ilikuwa ni by design ya kina Kenyatta. Sipendi huyo msee, sijui ni kwa nini. Ilikuwa ni
Ngani Jomo.
design yao ya kufanya hizi community zingine wasifikirie sana about growth yao economically, waishi tu.
So unasema tea inaweza kuwa, inaweza grow awendo.
Tea is a different case.
Yeah.
Uriri kuna mtu ako na shamba ya majani chai.
Oh, okay. Okay.
Hata coffee. Anywhere yenye kuna red soil iko hivyo na mna receive enough rainfall, hizo vitu zinaweza mea vizuri sana. Because I've gone to Murang'a here, inakaa kwetu, man. So mimi hushangaa mbona huko hakuna miwa?
Yeah, yeah.
Mbona hakuna kampuni ya sukari? So there's that, na imebreed a very lazy society yenye wanataka tu wangoje na wapige story, hiyo do wakipata waongeze nayo bibi na mattress na wazae tena.
Yeah, yeah. 'Cause hiyo imeni remind nini? Okay, before I even talk about this, kuna huu reporter alikuwaga, huu reporter mjaka alikuwaga KTN.
Boni Odinga.
Boni Odinga. Before nikumbushe, nilikuwa nataka kubonga juu ya Boni Odinga, but I wanted to make a joke. Kuna kitu ulisema nika feel like there was an opportunity for a stupid joke. Vile ulikuwa unasema you feel like Wajaka wana go through the same struggle as black people in the diaspora. So nilikuwa nataka kusema like black people in the diaspora are like nini, judged by the color of their skin. The Luo is judged by his foreskin.
With the foreskin.
I felt that was a good opportunity for that. Back to Boni Odinga.
Noma.
Yeah.
Boni Odinga akikuwa the head of, alikuwa head of communications here county. And there's a time aliniambia, there's a time I think he was leaving his office and he passed through a place and he found like so many youth just seated somewhere on their boda bodas waiting for a customer. And akiangalia aliona like this, like maybe 10 of them. And he was thinking, 10 of them, the probability of 10 people coming at the same time is very low. That means most of them will spend that whole day there waiting and just doing nothing.
Sitting there and telling stories.
And remember ile kitu kunasema where there are jobs, like there are jobs to be done. But I think maybe because if of such plants, like you are planting something that the money will never come soon. So that's why people end up kiwa nini hivo. Yeah.
And then kitu ingine pia, bro, Kenya tuko tunapanda cotton. Ile kikomi tunalilia Kisumu, cotton iko inapandwa wapi?
Yeah, yeah. Yeah, sisi kwa kina mother, Jimo ya Nyakach. Hiyo stage ya Jimo ya Nyakach ya kina mother itwa Stopamba. 'Cause hiyo area ya kina mother, hata vile niliendaga kitambo kabisa, grandmother alikuwa ana shamba ya cotton.
Walikuwa wanapanda pamba.
Yeah, so hiyo place inaitwa Stopamba. Hata ndio ikafanya nikajua vile cotton waga ina prick yani. Yo, it's not a
So ona mnapanda crop kama, sijasoma sana kuhusu cotton, but I know history yake si poa.
yeah.
Hata US malikuwa inapandwa, ilikuwa inapandwa kwa farm kubwa kubwa sana, na watu wanachapwa kwa hiyo shamba vibaya sana.
Yeah. Yeah, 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 yeah.
Cotton fields.
Ni kazi ngumu. Return is not kubwa compared to the amount of work you're doing.
Yeah.
Na ndio maana mimi sipendi siasa, nasema kwa kamera, I don't like politicians, man. They're not good people.
Yeah, yeah.
Any African leader who wants to help Africans anafaa kubadilisha akili yao, sio kushinda akisema tutatoa pesa huku tulete huku.
Yeah, yeah.
That's nonsense. Yafaa, if you're genuinely in the space of help and uko na hiyo power, Anza kufanya nitogaje community yangoa kufunzana hizi
Yeah. And pia hiyo kufree mental slavery. We need to get people emancipate yourself from mental slavery.
hiyo hapo sasa mrudi home, mset forums na mwambie wase this is being done wrong, this should be done like this because we've seen this work somewhere else and we know this area can be good at this.
Unajua, like we need to Yeah.
And then but sasa politics works on majority wakiwa poor na minority wakiwa rich, so hawezi fanya hiyo.
Afu no, that should not be necessarily the case, because now when you look at developed countries, the Europes of this world, I will always use Europe as an example, and you'll find that they've been able to uplift everyone and the politics, because if people have spending power, you'll end up being richer. Najua hivyo? Like if you are to make your community rich, you'll end up being richer.
Of course.
But I think like African leaders have come to have this belief that the people have to be extremely poor for you to be. You can uplift your people so much that they start looking at, this is where I was, this is where my family was, I'm giving you my vote till the day I die.
And I also think pia wanaogopa, ndio maana, and that's why we don't end up electing leaders based on their integrity, because tuna elect crooks wenye hawataki tukue empowered, because when we are empowered we won't need them, man.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tutajaribu sasa, tutaanza kuelect leaders of integrity, people who can think, revolutionaries, na hao si hao wenye tuko nao.
Yeah.
Tuna electing wenye wanakuanga na war of words.
Hiyo
Tunasemanga, "Ah, huyo akieko na hawezani na huyo."
Yeah.
hapo sasa.
Una get?
Yes, suduigiza ujinga. Sino nilifanya nikakumbuka there's something I saw, but I was supposed to research on it, but I didn't, so I have to apologize for this. But something was, I think niliona kuwa msee fulani on Twitter, I think anajita Money Academy KE, alikuwa ameandika something to the effect of the US government demanded that for Kenya and US to have signed this new trade deal, the Kenyan government has to stop elect nini, like any of government official with a corruption case has to be sacked. And I remember seeing that and I laughed, because you're going to sack the whole Ruto government. Like, you know.
The whole government is going to suck.
Yeah.
Hatuendi kuona.
Yeah. So kuna hiyo level hiyo. Like it's sad. Yeah, like it's sad.
Yeah, it's very very sad. So na ni ngumu sana kuchange mentality ya watu, because I have brothers wenye ishi huko hivyo ushago, and I've gone back, we've had these conversations na zoo last for hours, because you look like the stupid one when you know you're not stupid.
Yeah. Yeah. Yeah, you're trying to change their mentality.
So unashinda, oh, huyu anashuku jamaa anaongelea nini, huyu mwingine anashuku anaongelea, they see the point, but because wewe ni mdogo pia wanashangaa, ni integrity ya hiki tunasema, alafu anakudanganyilea enyewe, by the way tumesikia kenye umesema, alafu narudi
Yeah.
Yeah.
Nairobi kule unapata wamepanda miwa kwa ile shamba ulikuwa unamwambia asipande miwa.
Yeah.
So inataka a serious conversation.
Yeah.
Yeah, but sasa unajua hizi, this county government was supposed to change that. And yeah, but hakuna chochote wamesaidia.
Hizi ni upuzi.
Kwa hata ni kitu moja ile I think one of the things nime learn this week from wife. The wife alikuwa ananiambia, when you think about South Sudan, what sort of place comes to mind? Is it a very fertile land? Is it a desert?
Inakaa mahali kuna desert, wanapigana, wako njaa.
Is it, yeah. So aniambia ye alienda akibelieve hivo. Sati ukiwa kwa plane anaangalia chini na all she can see is green. Alafu ana land and all she can see is green. She is not seeing any desert. And she's there wondering like why. But unaona, but now this is a country, it's also like the way muitaga, it's a blank canvas, yeah, where these leaders can paint anything they want. But of course the leaders are also thinking of quick riches. Because the best thing about an undeveloped country right now in this modern world is you can create anything you want. You can create like house high rises that are nini for low income, so with very good sanitation, very good what, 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 what. But no one is thinking that. So pia another thing anasema ni ukienda huko on ground, because apparently cars are cheap there. They don't tax cars as much as, see, like the way in Eastern Africa, like the hardest place to own a car ni Ethiopia. Ujuaga hivyo?
Sijajua,
I don't know.
Yeah.
nimejua leo.
Hii ujinga nyuongea mbaya juu ya nini Vitz. A Vitz in Ethiopia is Alafu ni expensive car. A Vitz might even be 2 million shillings equivalent.
Brand new ama ni easy?
Yeah, can Azizi second hand. Hizi za Kenya za nini?
Ah. Ah.
A Vitz will come to around, yeah, 600,000 birr on the lower side, 'cause there they tax like a nonsense. So hata ukifikaga huko kabla uone Range, yani ukiona mtu ana Range at Ethiopia, hule ni mtu anaweza own Range sijui ngapi, whatever.
Mm.
Oh, ndo maana watu hutumia public transport sana kwa mabasi.
Yeah. Wanatumia public transport. Yeah. So the same thing akasema saa ukiwa on ground unaangalia South Sudan and you're seeing this very green place, this place that can be developed into this level of 1 2 3, but we are always thinking short term.
Mm.
So your short term ni this is the same place you're going to see the latest Range Rovers, you're going to see, so you'll see extreme wealth and extreme poverty.
Poverty, yeah.
Yeah. And that's the problem for Africa.
It's a serious problem. But anyway, that's one of them.
Yeah. So kuna hiyo whatever. But pia nime notice, I think from listening to your albums I've noticed, are you a religious person ama you just believe in God? Are you?
I'm not religious.
Yeah.
I'm spiritual. I think so.
Okay. Yeah.
See, so nimeona spirituality mingi sana Nairobi.
Yeah. Yeah.
Kuna wale wa yoga, namaste.
Yeah.
Alafu kuna pia spirituality ya mi sijui divine, sijui nini, portal, whatever, constellation, sijui hiyo.
Yeah. Yeah.
Me, I believe in God, the Father of Jesus Christ. I don't go to church as much, but I think I have a relationship na Mungu.
Yeah. Yeah. Okay. Oh, okay.
Pia najaribu kuunderstand part ya tradition ni nini kwa hiyo spirituality yote yani.
Oh, na Luo prophets unaonaje? Because wamekuwa wengi. Ulisikia huwa majuzi? Kandalo prariyo gachiel pok ochopo.
Alifanya hivyo exactly.
Yeah. So unafeel nini juu ya
Ah, prophets.
yeah, 'cause wamekuwa wengi lately.
Yafaa mngenipea sound bite hapo nikisema prophet mniweke hiyo kitu.
Yeah. Yeah.
Noma. Walipatana
Na nani?
na Ruto?
Na Ruto zi. I think pia
Ama haijaisha? Hizo siku hazijaisha.
hazijaisha, because this was the threat was last week on Friday, I think. Because that was a threat. Najua.
Yeah, hiyo si warning.
Yeah.
Ah, lakini alipatana na governance yake.
Yeah.
Eh.
Ah, man. Niliona video nyingine TikTok leo asubuhi. So obvious wa Kenya tu will jump on that thing and make videos.
Yeah, yeah.
Content yani. Niliisha. Sasa wali replace prophet mmoja ama followers wa prophet. Wali replace na madam. Bado amevaa pia kanzu. Ako hapo na masarakasi mbaya.
Yeah.
Jamaa pia sound bite lakini sarakasi analeta huko.
Eh.
Yeah.
Noma sana.
So unafeel nini juu ya wamekuwa wengi lately?
Maprophet wako. Wako, man, it's ni crazy. Na waona ni churches zenye sikuwa naenda hata nikiwa home. So mi sijui kuiongelea. 'Cause see, the thing is,
Jerusalem OR.
we can always say that wengine wanajifanya, but we don't know.
Yeah, yeah, yeah.
That's the best is none of us know. We have things and ideas of what a prophet should look like and how they should sound, what they should say, but you don't know. They are all ideas that we've read somewhere. So sijui mimi. Na waangalia tu hapo nikicheka hata mimi.
Oh, okay. Because personally, I find it very funny that Prophet Owuor, Prophet Ezekiel, alafu sasa na aka Prophet nafikiri anaitwa Chenge.
Mm.
Yeah.
Ule ni nashukuru na South Nyanza chi vile anaisema.
Eh.
Ka ndalo 21 pok ochopo. To many thuolo piyo piyo. Alinibamba sana.
Hapa kuna base fulani hapo.
Yeah.
Eh.
Ah, nilimaliza.
Yeah, alafu uliona vile Owuor alifika Brazil, eh?
Sifuatilii mse.
Yeah, Owuor like Brazil, I think he was even walimwacha akawa nini, aka address the Senate.
What?
Yeah. So like for me, like maybe it's something you don't know, like I'm the most anti-religion person you'll ever meet. If I was president, Owuor, Ezekiel, akina Bishop Muna, Prophet Natasha,
Mm.
Chenge.
even Bishop Wanjiru, all of them would be somewhere.
Mm. Mm.
Na Chenge.
Yeah, na Chenge. Wote wangekuwa pahali.
Either performing miracles or going to jail. I'd never tolerate this nonsense. If you can cure kids, I want to take you to Kenyatta Hospital. There are like a million kids. Just cure one.
Pull one.
Just one. I don't even need you to cure 15. One and you're free. Nacheki. So that would be my way. So now when I see Prophet Owuor going to Brazil and addressing a whole parliament, I'm wondering, like, hii Brazil watu ni wapumbavu aje? Like,
And address about what sasa?
I don't know, but hey.
Brazil should be a Catholic.
Yeah, it's a Catholic name.
But wanakuanga very religious.
Religious.
Yeah. Angalia any Brazilian footballer akifunga bao.
Yeah, waga lazima.
Ni Catholic lakini, si ndio?
David Luiz, Firmino, Thiago.
Hadi Mexico.
Yeah.
Owuor kuna following Mexico.
Yeah, hadi Mexico.
Yeah. I think hata nini, there's a fan wa iko nini anaitwa Blessed 112 alikuwa anatuambia the same thing. I think US, he was supposed to visit one of the states and that ka concert whatever was sold out. Yeah, Owuor.
Ya Owuor. We.
So kuna that level of nini. Alafu jina ya God ya Kijaka apart from Nyasai kuna ni Obongo Nyakalaga. Alafu kulago ni kufanya nini? 'Cause there's something I heard you like singing in one of your songs. Ni feel kama hiyo kulaga kuna vile ulitumia hiyo jina.
Kulago ni kama unajua yuo
Oh, you, I think I know it.
caterpillar ikikupitia hivi, yani kikulago ni kukupitia hivi.
Yes. Yeah. Oh.
Oh, Gotaba.
Hiyo. Hiyo ndio kulago.
Sa kwa nini Mungu ni Obongo Nyakalaga? Ama it's oh, okay.
Sana kulago na blessings. Anafanya zinatapakaa kwako.
Yeah. Okay. Na pia naweza fanya utake kuscratch. Katapila ikininisi inaweza kuwa like a whole other nini.
Fure hapo mwili.
Alafu nini pia kumekuwa na hii the fight for the boy child, eh? It's been there. So when I heard like one of your lyrics kusema yamine yamine sandore, like women are suffering, eh? What do you feel about this whole debate, the boy child? Is the boy child disenfranchised? Acha tutumie hiyo term.
Watu wamelenga kijana bana.
Yeah.
Equality, wanasemaga equality si equity. Niyo. Ni hivyo.
Equality is not equity. I don't know. But I know there's something close to that. That they're different.
Ni ile yenye kuna hii notion ya what a man can do, a woman can do.
Yeah.
So mi sitambui.
Yeah. It's bullshit. I also don't.
Oh, so mi utaka everybody should be empowered. When you're empowering a girl child, si ati the boy child is already empowered. You're just empowering a girl child that because kuna need for empowering of a girl child.
Okay.
Because at that instance, hayuko as empowered as the boy, but it doesn't mean hii ingine stop. So now pia dunia tumefika mahali tuko very sentimental na tuko sensitive to vitu na tunakimbia nazo.
Yeah.
Tunachukua tu kitu moja tunakimbia nayo kabisa na tunaacha vitu zingine. Na tunaweza kimbia na hii kwa disadvantage ya hii ingine.
Yeah.
So nilikuwa naona World Men's Day ni lini?
All men said, waga ni June 16th ama hiyo ni Father's Day.
Yeah, ni the same as World Toilet Day.
Yeah.
Ha?
Yeah.
Shit.
Either that na Father's Day they share.
Yeah.
I think International Men's Day ni pia International Day ya choo.
Ya choo.
So ni shit.
Yeah, we are the shit.
Okay.
So nilikuwa nauliza kwa naona International Women's Day.
Damn.
But then me I'm like, what Men's Day ni lini?
Yeah.
Yeah.
Cause anyway, now that umeniambia iko, but sasa iko na siku ya choo.
Yeah, November. Well, it's someday huko November.
Walishikisha ya choo.
Father's Day ndio June.
Father's Day inakaribia hapa mbele.
Yeah, ni that Sunday of June.
Think kasi next week.
Yeah.
But unajua tumekuja kujua hizi vitu majuzi cause of mtandao.
Yeah, the internet.
So mimi boy child msee hayuko empowered hata sahi. Anafaa kuwa empowered.
Oh, okay.
Story ya kuempower girl child ni nice, but isikuwe at the expense of the other one.
Yeah, because me personally, Mombe Gato, I don't feel the boy child has any disadvantages. I feel like if you're a man, you're a man. It's a man's world. The only thing I don't agree with is how we are empowering the girl child. Like there's this funny thread niliona kwa Twitter. Not funny, but like one of those shocking threads niliona kwa Twitter. And it was about girls talking of how they've been horny in a taxi and ended up fucking the taxi guy.
The driver.
And I'm there thinking, that's not the girl child. Like, The fact tumekam tukaambia the girls that every time we question their sex history, we are policing their bodies.
Mm.
It's messed up because in every sexual encounter, a woman has more to lose.
Mm.
Najua. And I feel like hii ujinga tulikam watu wanafanyaga inakaa ni kama we are the same. We are not the same. A woman has an open system. This stranger ends up ejaculating in this open system. The probability of infection is 100%. Unajua hivyo? Like if it's HIV virus, that's 100% she's getting it.
Mm.
A man with his closed system can end up sleeping with a HIV positive woman and napone.
Napone.
Nakumbuka ile ya Zuma. President Zuma had sex with a woman, then went to shower immediately.
Mm.
Unacheki?
Mm.
So kuna hizi differences. That's number one. This man in the taxi can ejaculate in this woman, make her pregnant. She'll stay with that kid for the rest of her life. This dude will forget that sex encounter.
Mm.
He'll just go somewhere. And so when we are empowering the girl child, we are using bullshit. Sex is not, pussy should always be more valuable than dick. Lakini saizi inakuwa hiyo, like a girl wants to have a body count ya boys.
Mm.
Boys have to work for sex. Girls don't have to. All a girl has to do ni, even literally when having sex, all a girl has to do ni panua miguu.
Mm.
Yeah. Wewe lazima nani rasa
Just
Ufanye kazi hapo.
urudi nyuma mbele, dem hata,
Adjust mangle.
Mm.
si ndio? Dem akikuwa dry, we can work around it.
Mm.
We can use lubricant, we can, dude, if you go limp, it's over.
Mm.
So these are very different types of people. But tunakam hiyo thread mi ilinishtua. Nikuwa like, alafu unajua mi kwangu mwaga disgusted because I always think about the vagina being this open system.
Mm.
And I just think about all these strangers, because these guys are like, me after hiyo, after she screwed this guy, she went and screwed her boyfriend the same night.
Mm.
And like, this is nasty.
Mm.
Alafu ukifanya hizo faces, they are there like, you are being, I'm not being sexist, I'm respecting the vagina.
Mm.
The vagina should be respected. It has to have a certain level.
Vagina should be respected.
Sindio? Has to be respected. We can't treat it like dick. Dick has no value, bana. Stock market ya dick is cheap.
Mm.
Sa nataka kupeleka vagina the same. Sa to close down Koinange Street basi.
Mm.
Ah, Lord.
Yeah, if it has no value.
I actually can't stop thinking about the passenger driving the driver.
Hey.
Yeah.
Mm.
Driving the driver nuts.
Yeah, imenikumbusha a certain analogy. I think it came from that thread because a lot of people are disgusted. I love it was called misogyny. And then I think it's a girl who asked, why is it that when a woman has many sex partners, she's looked down upon, but when a man has a lot of sex partners, he's still, najua, respected? And then someone akapatia na nini hiyo analogy ya gari na driver, that if a car has a lot of mileage, it has less value, but if a driver has a lot of mileage, he has a lot of experience.
Mm. A lot of experience.
Nacheki. So it's the same thing. This is an open system. You can't just let strangers into your open system, like inside your body, literally inside. Sisi tuko outside, you are outside our body.
Mm.
Tunakuingiza inside and you're just taking any stranger because the liberal American woman has told you that's the right way to do it. So Twitter inaweza kudisgust.
Mm.
And then pia I also think, labda mi ni mtu kienyeji sana.
Yeah.
I think the way our society ilikuwa designed na ma ancestors wetu,